Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutaingia katika hadithi inayosema waruya, na imepokewa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, hakika yake Bwana Mtume anasema, man qaraa ba'da udhu'ihi inna anzalnahu fi lailatul qadr, man qara'aha ba'da udhu'ihi suratu inna anzalnahu, mtu atakayesoma sura hii inna anzalnahu baada ya kutia udhu, maratan wahida, ukasoma sura hii mara moja, basi atahu Allahu ta'ala thawaban 50 sana qiyaman lailaha wa siyama nahariha. Ukisoma inna anzalnahu mara moja baada ya kutia udhu, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili miaka 50 na sawa na mtu aliyefunga Ramadhani miaka 50. Ukisoma baada ya udhu inna anzalnahu mara moja, basi Allah atakulipa thawabu hizo sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili miaka 50 na sawa na mtu aliyefunga Ramadhani miaka 50. Lakini pia Mtume akasema waman qara'aha marrataini, na mtu atakayesoma sura hii mara mbili baada ya udhu, atahu Allahu ta'ala ma utiya Ibrahim wa Musa alayhim assalamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa yale yote aliyopewa Nabii Ibrahim na yale yote aliyopewa Nabii Musa alayhim assalatu wassalam. Ukisoma mara mbili baada ya kutia udhu, mambo yote aliyopewa Nabii Ibrahim, thawabu zake zote thawabu kama za Nabii Ibrahim, basi na wewe utapewa utakaposoma inna anzalnahu mara mbili baada ya kutia udhu wako. Lakini Mtume akasema waman qara'aha thalatha marrat, na mtu atakayesoma inna anzalnahu mara tatu, basi yaftahu Allahu lahu thamaniyata abwab aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mtu huyo milango 8 ya pepo, kisha yadkhulu min ayyiha shaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia katika hii milango 8 chagua mlango wote utakaotaka kuingia bila ya hisabu wala adhabi. Tena mtu huyo ataingizwa peponi bila ya kuhesabiwa na bila ya kuadhibiwa. Ukisoma inna anzalnahu mara tatu, inshallah utapata fadhila hizo baada ya kutia udhu. Usiache kusoma sura hii, usiache kufuatilia darasa hizi, kwa sababu kuna faida nyingi ambazo zinakuja mbele. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.